Kuna vile nilikuwa nimenyamazia hii story ya kina Pastor Mackenzie na Pastor Ezekiel sana. Si ati kwa sababu naogopa ati, "Oh, do not touch man of God." Man of God ni nani? Hakuna man of God, hakuna man of God duniani. Sote ni wa Mungu. At least you should say men of God because everyone, hata women, sote ni wa Mungu. Wewe unafanya dhambi, unafanya makosa, unafanya kinachohitajika kwako, wewe ni man of God. Mungu akiona kwamba hufai kukifanya, anakuondoa duniani. Otherwise chochote kinafanyika duniani kinafaa kuwa duniani kwa njia moja ama nyingine, either iwe funzo ama iwe mapito, kwa sababu ya kulitukuza jina la Mwenyezi Mungu. Hakuna siku mimi natoa mtu makosa anasema, "Oh, amefanya hivi, mbona hakufanya hivi?" Hiyo ni upuzi. So iko hivi, kuna mtu juzi mahali nikiwa kwenye mishemishe zangu nilisikia akisema, hii kanisa hata inajengwa police station ndani. Uliona wapi kanisa ikijengwa police station ndani? Mtu ako na connection. Maybe I'm not a Christian, I'm not a Muslim, I'm not religious, but I always speak facts. Ukweli ni kwamba wenye mna criticize building of a police station there, siko sure kama kuna jengwa police station, I don't know, but even if it's being built, mimi uamuzi wangu ama maoni yangu ni police station ni ndogo pale, kunafaa kujengwa police division, because actually that's not an estate, it's a city. I've supplied materials pale, nimepeleka mchanga kutoka Mjanaheri, nimepeleka kokoto kutoka Kasamramji, nimepeleka material pale na gari lori, nimepeleka murram, saruji. So unajua chenye kinaendelea pale. Pale mahali kunajengwa shule, kunajengwa hospitali, kunajengwa hoteli, kuna hiyo kanisa, kunajengwa airstrip, uwanja wa ndege, kunajengwa supermarket, kuna na petrol station. Barabara yenye imejengwa pale Kenha wenyewe walikuja wakainua mikono wakasema, "Do, kama ni mtu binafsi anajenga barabara ambayo iko hivi, huyu ako sawa." So chenye anafanya ni kitu ambayo CDF money imeshindwa kufanya. Pesa ya CDF ya serikali imeshindwa kujenga estate kama ile, imeshindwa kukuza ile sehemu ikawa imegrow vile imegrow. Kwa sasa as we speak, wale ambao walikuwa wanauza maploti pale wanajua wanauza kireu. Kifaransa tunasema kama ya kireu, as in wanauza vile inafaa. Pale mahali sasa pamekuwa Mavueni, sasa imekuwa ni Mavueni. Wale ambao wanajua hiyo route ambayo tumeipitia sana kwa kokoto na mchanga wanajua ile sehemu. Sasa Mavueni imekuwa ni small city. Mabaa zikijengwa zinashika. Maploti ya kukodisha yakijengwa yanashika. Mama kibanda akifungua kibanda pale anapata riziki yake. So this guy I know is a businessman. By the way, hiyo sitawadanganya, is a business guy. Kwa sababu gani? Zile vitambaa anapeana, sijui vitambaa za roho, sijui maji ya uzima, hakupatii bure, anakuuzia. Na kwa kawaida tunajua market value ya maji, maji ndogo ya 500 ml market value pale Kenya sasa hii ni either 20, 25 ama 30 depending na quality. So haya maji akikuuzia 100, jua ni mwanabiashara. Actually nafikiri huwa analipa ushuru kwa KRA. Na kama halipi anafaa alipe, manake ni biashara ile. Kuuza maji, kuuza vitambaa, ile ni biashara. So that guy is a businessman. Actually kama police station haijajengwa anaweza kuwa anashutumu sana idara ya nini ya interior, Minister of Interior. Mnafaa kuwa mlijenga police station kitambo sana. Maanake jambo la kwanza pale kuna mali ambayo inafaa kumbuka, katiba inasema kazi ya polisi ni kulinda maisha ya watu, kulinda mali ya watu. Pale kuna mali ya kulindwa, number one. Number two, panaingiaga watu wengi sana, kuna watu wa kulindwa. So in one or the other, whether mtamchukulia kama pastor, mimi namchukulia kama mwanabiashara, anafaa kulindwa. Maanake tumeona kampuni zipo ndogo ndogo na zinalindwa na mapolisi. Unapata kampuni kama Multiple Hauliers, kampuni maybe kama kina Roy Hauliers kwa mfano, unapata kuna polisi kama ile watatu wanakuja kulinda. Benki ni kitu ambayo inafanya transactions si kama zile zinafanywa na Pastor Ezekiel pale, lakini kila siku inalindwa na maskari wawili watatu, wawili watatu. Unapata kijijumba sijui NSSF kinalindwa na polisi, kijumba kama NTSA kinalindwa na polisi. So nikisema pale kwa Pastor Ezekiel Mavueni, Mavueni City panafaa kulindwa na polisi, mapolisi, sio police station, police division station ambayo inafaa kuwa iko chini ya OCPD, Officer Commanding Police Division kubwa. Inafaa kuwa na police division na substations ndani, na hizo zinaitagwa sijui county wards, ward police stations ndani. Maana ni shamba la zaidi ya ekari 400 bana. You are not talking of a town, it's a city. So wenye mnasikia vibaya, naomba muende mkasikie vibaya na huko. Mimi nimefanya biashara na Pastor Ezekiel, not directly, nilikuwa natumia maybe contractor. But in one or the other, pesa imetoka kwa Pastor Ezekiel. So sadaka zenu nimezikula sana sana. Nyinyi ambao mnatoa fungu la 10, fungu la 5, bahasha ya roho, sijui meza ya Bwana, nimekula pesa zenu sana, maanake ni pesa zenu ndio nilikuwa nikileta kokoto nazo, mchanga na kadhalika. So we kama unataka kusikia vibaya, naomba ukasikie vibaya na huko, sio hapa kwenye mtandao wala kwenye comment box yangu. Kasikie vibaya na huko, huko kwenu huko. Huko Naro Moru, huko Nyakimincha, huko Nyaribari Chache, huko Usenge, Ugenya, huko ndani ndani huko. Uende ukasikie vibaya na huko. Siri.